Moja kati ya story ambazo zina trend kinoma noma this time around ni ile story ya mtu mzima Harmonize kuweza kukutana na mwanadada BEYONCE, na tunafahamu the way ambavyo BEYONCE ni mwanamke maarufu sana nchini Marekani. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kuhusiana na BEYONCE ni kwamba majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama BEYONCE Giselle Knowles Carter, ambaye alizaliwa ni Septemba 4 mwaka 1981. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ameanza mziki na kuanza kufahamika toka mwaka
Mwaka 1997.
maarufu ulizidi zaidi pale ambapo aliolewa na mtu mzima Jay-Z, na hii ilikuwa ni mwaka 2018. Jay-Z pia ambaye ni mume wake alizaliwa Disemba 4 mwaka 1969, huku akiwa anaaminika kwamba ni moja kati ya watu ambao wana hela nyingi na akiwa ni CEO wa Def Jam Recordings ambayo inafanya kazi na wasanii kama Rick Ross, Kanye West, Rihanna na J. Cole. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mpaka this time around mwanadada BEYONCE kashafanikiwa kupata watoto watatu na mtu mzima Jay-Z. Kikubwa pia ambacho ungependa ukifahamu ni kwamba moja kati ya watoto wake, mtoto ambaye ni maarufu anafahamika kama Blue Ivy Carter, moja kati ya watoto ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa this time around kwenye mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti, kutokana kwamba ni mtoto wa mastaa. Na mtoto Blue Ivy Carter, BEYONCE pamoja na mtu mzima Jay-Z walimpata ilikuwa ni Januari 7 mwaka 2012. Kwa hiyo mpaka this time around ni moja kati ya watoto ambao ana takribani miaka 9 hivi fulani. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba BEYONCE na Jay-Z wamemfanya mtoto wao kuwa maarufu kutokana na the way ambavyo watu wenyewe ni maarufu. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba tayari huyu mtoto kashapokea tuzo kadhaa, huyu Blue Ivy. Na historia ya muziki ya mwanadada BEYONCE inaanza mwaka 1997 kama nilivyokuambia, ambapo alianza kuimbia kanisani, lakini alianza kuja kutoka rasmi na kutoa albamu yake ya kwanza, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2006. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba albamu ya BEYONCE ambayo ilifahamika kama B'Day ambayo aliachia mwaka 2006 na BEYONCE aliweza kuiachia ilikuwa ni Septemba mosi mwaka 2006. Ni moja kati ya albamu ambazo ziliweza kumpatia mafanikio makubwa mwanadada BEYONCE na kuweza kumpatia heshima kubwa kama moja kati ya wanawake ambao wanafanya vizuri muziki nchini Marekani. Na kitu ambacho ningependa nikusanue nacho kuhusiana na albamu hii ambayo aliachia mwanadada BEYONCE, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2006 kama nilivyokusanua hapo awali, ni kwamba ilikuwa ina ngoma kama Deja Vu ambayo alimshirikisha mtu mzima Jay-Z, na ni moja kati ya ngoma ambayo aliandika Rodney Jerkins, lakini producer wake alifahamika kama Lidik, na ilikuwa ina urefu wa dakika 4. Lakini ngoma kama Get Me Boarded ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana kwenye albamu hiyo ya mwaka 2006 ya mtu mzima BEYONCE, na moja kati ya maproducer ambao walisimamia mchongo huo ni pamoja na Swizz Beatz, lakini ngoma iliandikwa na Solange, ikiwa ina urefu wa dakika 3 na sekunde 25. Lakini ngoma kama Sugar Mama ambayo aliandika Rich Olson ilikuwa na urefu wa dakika 3 na sekunde 26, huku ikiwa imeproduciwa na producer Binoz pamoja na Lidik. Lakini Upgrade You aliyemshikisha Jay-Z, Ring the Alarm, ngoma kama Kit Kat, ngoma kama African Dressing, ngoma kama Irreplaceable, ngoma kama Resentment, lakini ngoma kama Listen ambayo ni moja kati ya ngoma ambayo aliandika mtu mzima Henry Kilger, moja kati ya waandishi wazuri wa ngoma nchini Marekani, lakini ikawa imepita kwenye mikono ya producer maarufu ambaye anafahamika kama The Underdogs, huku ikiwa ina urefu wa dakika 3 na sekunde 38. Lakini ngoma kama Girl Boarded ya mtu mzima BEYONCE, moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana huku zikiwa zinakamilisha albamu hiyo ambayo ilikuwa ina urefu wa zaidi ya dakika 41 na sekunde 29. Ni moja kati ya albamu ambazo ziliweza kumpatia mafanikio makubwa mwanadada BEYONCE na kuweza kumtambulisha vizuri kwenye game, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2006. Lakini kwa mwaka huo huo aliachia tena album nyingine ambayo ilifahamika kama The Pink Panther, lakini pia akaachia Dream Girls. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hizi track ni moja kati ya track ambazo zilimpatia mafanikio makubwa mwanadada BEYONCE. Lakini pia kikubwa ambacho ungependa ukifahamu ni kwamba mwanadada BEYONCE aliachia album nyingine ya tatu mwaka 2008, na albamu hiyo ilifahamika kama Sasha Fierce, Lakini album hii ya Sasha Fierce ambayo aliachia Novemba 12 mwaka 2008 na yenyewe ni moja kati ya album ambazo ziliweza kufanya vizuri na ziliweza kushika chati za Billboard 100 huku ikiwa ina urefu wa dakika 41 na sekunde 36. Na kikubwa pia ambacho ulitakiwa ukifahamu kutokana na albamu hiyo, iliweza kumpatia mafanikio makubwa, na ngoma ambazo zilipatikana humo kama Alternative na Focus ilikuwa ni ngoma kali sana ambazo ziliweza kumpatia heshima kubwa mtu mzima BEYONCE all the way from USA. Lakini pia mafanikio ya BEYONCE yanatazamwa kwenye tuzo ambazo amewahi kuzichukua ye kama yeye na kuweza kuzifungia kabatini this time around. Last time tuliweza kuona kuna wasanii ambao wana tuzo nyingi wamezifungia kabatini, lakini BEYONCE naye ni moja kati ya waandishi kutokea Marekani, lakini pia ni mwimbaji kutokea Marekani ambaye anazo tuzo nyingi nyingi nyingi. Yaani jumla ya tuzo alizonazo kabatini ni tuzo 593, huku akiwa amewahi kuwa nominated katika tuzo 1352 wote award. Yani unaweza ukaona mtu the way ambavyo ana tuzo nyingi ambazo ameziweka ndani, yani kadri ambavyo huwezi ukaimagine. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada BEYONCE mpaka this time around amewahi kushinda tuzo ambayo ilifahamika kama For Music Video Honors ambayo aliweza kushinda na ngoma yake ambayo ilifahamika kama Style King ya mwaka 2013. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba aliwahi kushinda tuzo za Australian Cinematography Society ambapo alishinda na ngoma yake ambayo ilifahamika kama Best Music Clip. Lakini hivyo hivyo ifahamike mwanadada BEYONCE mwaka 2016 amewahi kushinda tuzo ya African American Film Critics Association ambapo alichukua na Best TV Show Special Limited Series na alichukua ilikuwa ni mwaka 2016. Lakini pia ifahamike BEYONCE amewahi kushinda tuzo za IC Awards ambayo alichukua mwaka 2014 na alichukua kama Best Music Video na ngoma yake ya Formation. Lakini tuzo kama Beauty Awards amewahi kuchukua, tuzo kubwa American Music Awards anazo tuzo nyingi, amewahi kushinda tuzo ya mwaka 2009, amewahi kushinda tuzo mwaka 2011 akiwa ni kama Favorite Soul R&B Album. Amewahi kushinda tuzo pia mwaka 2015 akiwa na akishinda kama Tour of the Year. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba amewahi kushinda tuzo za All Africa Music Awards, lakini tuzo za Apple Music Awards alishinda kama Best Artist of the Year na hiyo ilikuwa ni mwaka 2014. Lakini ASAP Latin Awards alishinda, hiyo ilikuwa ni mwaka 2018, huku akiwa ameshinda na ngoma yake ya Mi Gente ambayo alimshirikisha J Balvin pamoja na Willy William na yeye mwenyewe ya mwaka 2018 hiyo. BEYONCE moja kati ya watu ambao wana tuzo nyingi nyingi ambazo siwezi nikazitaja nikaweza kuzimaliza mapema hii leo, lakini kikubwa ambacho inabidi kufahamu, alishinda tuzo pia ya BBC Music Award, amewahi kushinda tuzo ya BBC Radio Teen Awards ambapo alishinda mwaka 2002 na hiyo ilikuwa ni alishinda kama best group. Kwa hiyo tuzo anazo nyingi kabatini zikiwa zimewekwa mwanadada BEYONCE. Kikubwa ambacho nategemea na maoni yako, usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Na sign out. Boom shakalaka.